Imedhaminiwa na Tecno.
Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky Kisalala sana. Hii hapa ni Rick Media Exclusive. Leo niko na moja kati ya waigizaji ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa, wapo kwenye comedy, lakini pia kwenye swala zima la tamthilia sasa hivi naweza nikasema anafaa kuwekwa mbele kwamba anafanya vizuri zaidi. Anaitwa Gladness Kifaruka. Mambo vipi?
Poa poa.
Mzima wewe?
Eh, mzima.
Hongera sana kwanza kwa kazi nzuri ambayo unaifanya.
Ah, asante sana. Asante.
From nowhere to Gladness, hatujui kama ulipitia changamoto ngapi huko au stage ngapi za kudevelop kipaji chako, lakini unafanya kitu kikubwa ambacho pengine tulitegemea kitafanywa na ma legend wa uigizaji. How was it possible?
It's possible and also it's not easy kwa sababu usiseme tu from nowhere. Hey, nimepitia mengi. Nimepitia mengi sana lakini naweza nikasema tu katika kila safari ya mafanikio changamoto lazima ziwepo. Na kama hakuna changamoto katika kitu unachokifanya, we kiache tu, bali hicho kitu hakina faida. Yaani sio kitu kizuri. Kwa hiyo nimepitia changamoto nyingi nyingi sana, nyingi zingine mpaka za kulia, karibia kukata roho. Lakini all in all niseme tu ni changamoto ambazo zilikuwa zinanijenga kwa hapa nilipo. Yes, cause as mtoto wa kike kuwa kwenye industry afu kuwa kama mzalishaji wa vipindi wakati kwenye hii industry kuwa kuna watu, kuna mabwiji, kuna watu, afu mimi nimekuja tu nimetoka hapo Uchagani juzi nikaanza kumiliki kipindi, changamoto zilikuwa nyingi sana. Lakini nashukuru kupata hizo changamoto kwa sababu ndo zimenifanya niko hapa, niko chuma kweli kweli. Hata ulete changamoto gani hapa sasa hivi siogopi. Na pia kupitia hizo changamoto nimejifunza kutokuogopa changamoto yoyote ile yani. Yeah.
Mwingine akikuangalia anasema da, labda Gladness angekuwa anaigiza filamu fulani za kutendwa mapenzi nini, lakini ukajichomoa betri rafiki yangu.
Ndugu yangu, mambo ya kuigiza hayo, tuko kwenye swimming pool, sijui niko na kisiwa kisi, sijui mapenzi, siyawezi.
Penzi kama mapenzi.
Siyawezi. And I think nilikuwa naelekea humo. Nilikuwa najua mimi ni mwigizaji fulani hivi yani. Unajua kwa sababu enzi tunakuwa tunaona waigizaji au madada zetu, kwaona mimi nikajua na mimi nitakuja nitapita huko huko, lakini Majuto ndo akaniambia wapi.
Marehemu Majuto ndo alikubadilisha.
Akaniambia hamna kitu huko, haufiti hata nini. Kwa hiyo ndo akanifanya nikaingia kwenye mambo ya comedy. Alafu ile ninaingia tu hivi, yeye alivyofariki nikakutana na Mboto naye akanishika mkono. Bas, kushikwa na Mboto mkono, nikashikwa na Tin White, huyo huyo kipaji. Siwezi nikasema kwamba najua sana, lakini niko kwenye process ya kuendelea kujifunza mpaka hapa nilipo.
Okay, hongera sana kwa hilo.
Asante sana.
Hivi Kitimtim sasa hivi na miaka mingapi? Mwaka unafika?
Oe, na miaka 4 babu.
Miaka 4. Hivi inakuwaje kuorganize hiyo story mpaka unafika miaka 4 bado inaendelea na watu wanaifuatilia tu?
4.
Kwa sababu kampuni ambayo unafanya nayo kazi, naamini ili ufanye kazi na wewe lazima kazi iwe nzuri na story basi ieleweke. Imekuwaje?
Ilikuwa ngumu kwa sababu kwanza nimeanza kumiliki kipindi bado ni underground. Simjui yoyote, sijui chochote. Sijui hata mambo ya kuzalisha kipindi ni nini. Lakini nilipata kampuni pia ilinisaidia kunifundisha. DSTV nao walikuwa wanatoa mafunzo, walikuwa kila mwaka kuna watu wanatoka South Africa wanatufundisha. Kwa hiyo mimi nikawa na learn quick. Na pia niseme tu nina bahati kukutana na wana kitimtimu. Wana discipline alafu ni waelewa kishenzi. Yaani ni wanaelewa, yani mimi nahisi hapa Tanzania bwana waigizaji wana discipline, waigizaji wa kitimtimu. Ukiwaambia saa 2 watu yani washafika, wewe mwenyewe ndio unaweza ukachelewa ukasema jamani. Kwa hiyo ni watu wanaojali muda. Afu pia mtunzi wa story naye ni Tin White.
Nani?
Kwa hiyo anajua kwamba mashabiki wa kitimtimu wanataka nini. Alafu kumbuka yule Tin White ni legend. Kwa hiyo anauelewa huyu uchezaji wake uko hivi. Kwa hiyo nikimuandika hivi anakuwa. So kulingana na uandikaji wake wa story mzuri ndio umetufanya wote tumekuwa kina Dulivani. Yani sasa hivi Dulivani ni mwigizaji mzuri tu. Alianzia anafanya viclip vya Instagram dakika 1, dakika 2, ila sasa hivi anashuti kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11. Siku nzima tu yuko. Kwa hiyo pia uandishi wa Tin White umetufanya sisi tukakua. Kwa hiyo uandishi wake na kujua kwamba tunataka nini, tunataka kitu kipya. Sasa hivi dunia inabadilika, tunabadilika nao aje. Ndio maana kipindi kimechukua miaka 4 na still kiko hot.
Hivi tushazoea kumuona Tin White akiigiza ili avutie sana, basi lazima Ringo awepo, Amekuwa ni mtu wake karibu sana. Mimi of course, yani ile wale jamaa wakikutana bana, kuna kitu extra unakipata. Haujawahi tamani kuwakutanisha pamoja labda na nini?
Tushafanya kipindi kina tulishafanya season ya 3, ya 4 na ya 5.
Kuendelea?
Ringo yumo kule ndani.
Au bifu ndio imefanya sasa hivi hiyo tofauti? Maana inasemekana kwamba wako poa, unaweza kutudogeza pia.
Kwenye nini?
Tin White na leo na mwenzake Macintosh.
Sijui.
Tuambie tu kweli, una bifu zito naambiwa kati ya Tin White na Ringo.
We, mimi sijui, hawana beef bwana. Hawana beef.
Una uhakika?
We koma we. We, hawana beef.
Maneno yako tu na unavyoongea unatuonesha kwamba kuna kitu.
Hamna kitu bwana. Unajua imefika sehemu watu wakue. Kila mtu awe na maisha yake. Kila mtu afanye kazi zake. Kwa hiyo hawana beef. Kila mtu ana kazi.
Kana
Ringo huko ana vitu vyake anafanya, ana produce movie, nani Tin naye ana produce movie na ana kitimtim hivyo tu. Na sidhani kama beef lao lingepelekea wasifanye kazi kwenye kitimtim.
sema watu
Kwa sababu mimi ndo mwenye kipindi. Naamua nani acheze nani asicheze. Kwa hiyo mimi nikiamua sijui Ringo acheze, Tini hawezi kunizuia. Sijui umenielewa. Kwa hiyo hilo bifu unalosema halijachangia, unalolisema kwamba lipo ambalo halipo, unalochangia kwamba lipo ambalo halipo, kwamba linaweza lika affect kazi.
kumbe lipo.
Hapana, walishafanya na wanafanya, mbona mpaka sasa hivi kuna movie wanashoot pamoja. Kwa hiyo hamna beef.
Inaonekana bwana sasa hivi watu wa comedy kuna bifu zina raise zinapotea. Tumeona juzi kati hapa Dulvani na Jaymondi wamekiwasha. Dulvani, Jaymondi ndio wengine wanatambia na wewe si maarufu mtandaoni Insta unalingia followers, mimi nalingia watu mashabiki mtaani na kipaji, ndio bifu ambayo ilikuwepo. Lakini pia tumeona Joel Master pia hivyo hivyo na Dulvani. Hii unaizungumziaje wewe ukiwa kama mwandaaji wa vipindi pia, lakini pia mtu wa karibu na Dulvani? Sababu Dulvani ameingia kwenye beef tayari na watu wawili hapa. Joel Master kaingia tena na Jaymondi. Watu waweza kusema kwamba yeye ana tatizo. Wewe unaweza kuzungumziaje?
Mbona hayo mimi sijayasikia?
Na hujaona hata interview zao mpaka Dulvani akakimbia interview ya Wasafi.
Ya Wasafi. Sasa unajua mimi sawa naweza nikawa mtayarishaji wa vipindi na Dulvani ni rafiki yangu, lakini kuna mambo mengine mimi hayanihusu.
Hata umwambiagi labda.
Kuna mambo mengine hayanihusu, sijui umenielewa. Kuna mambo mengine nayaona hayanihusu. Na sidhani hata kama pale kwa kuna beef. Yaani Joe Master na Dulvani hilo beef likatoka we bwana.
Haba vijana wa kiume bana. Inaonekana wamezidiana kete sehemu.
Wapi? Wapi?
Je, kwa Jaymondi?
Na Dulvani wapi? Mbona sijawahi kusikia hiyo issue?
Kuna mpaka mtandaoni unasema unatambiana wewe unatambia followers hii sijui.
Nani anamtambia mwenzake followers na nani?
Sasa Jaymondi alikuwa anaonekana anamtambia followers Dulvani.
Na Dulvani anamtambiaje?
Ambia mimi mtaani najulikana, wewe unabaki ulikuwa na followers wako tu, mimi star mtaani, wewe star Instagram.
Mimi kitu cha kusema bwana, mwisho wa siku bwana, mwisho wa siku bwana. Mtu awe na followers wengi, mtu awe sijui anajulikana wapi, mtu awe anaigiza mpaka Mwenyezi Mungu Yesu anakaribia kushuka hapa, kitu tutakachokiangalia, je, sanaa imekufanyia kitu gani? That's it.
Tonyo upo. Ni kama wewe tu.
Pochi. Mimi na nini?
Sikia mnene sana.
Mimi wala kama unavyoona nimekonda.
Mnene sana. Yaani unaambiwa ukipanga list yako ya wasanii waigizaji ambao wako vizuri kwa Tanzania sasa hivi wasikusahau.
Wanisahau tu maana mimi si
Yaani endapo wakipita pale TRA pale wanakutana na mafaili mazito.
wapi hao, mimi maskini tu ndugu yangu natafuta, ndio maana unaona niko busy napiga domo nipate hela, sina mia.
Nyumba yako ishaisha.
Jamani. Jamani nyie, sina kibanda chochote, sina chochote.
Ila gari unabadilisha. Sasa unaona upo na hali.
Ndio hiyo tu nilipewaga miaka 90 huko iliyopita. Basi mimi maskini babangu, sitafutie matatizo. Sina.
Sema kuna watu ukikaa nao karibu naye automatically lazima uwe tajiri. Yaani ulopiga hatua. Sasa hivi Nandy amekuwa mshikaji wako sana.
Yeah, ni mwanangu.
Safiri sana sasa hivi. Huu karibu kwa nini sasa hivi umekuwa karibu hivyo?
No, mimi na Nandy marafiki wa muda mrefu. Sema tulikuwa hatujaanza kupostiana na kwenda public. Mimi naweza nikaishi na wewe hata miaka 10. Mtu yote asijue. Ujue tu pale ambapo watu watakutana na sisi. Kwa huo ushikaji mbona tunao muda? Sema tu sasa hivi na yeye bwana hivyo. Ila ni washikaji muda.
Hivi koloni, mmiliki wa koloni yupo kweli?
Mmiliki wa koloni.
Shemeji kwako yani.
Yeah, unataka niwe single babu?
Hauko single eh?
Unataka
Kuna kitu ulikuwa umekiandika Instagram ndio maana nimekuuliza hivyo. Inaonekana wadada wenye mafanikio wanapata tabu sana ku maintain kwenye mahusiano yao. Uweka part 1, part 2 tunaisubiri.
Umeweka part 1 kwanza kwamba wadada wenye mafanikio mnajiita independent women. Women mnaongoza kuumizwa, mna kiburi. Unadhani kwamba shida inatokana na nini?
Baba, mimi nahisi kama tunajisahau sana jamani. Mimi mpaka kitu nimekiongea nimekifanyia research. Mimi sipendagi tu bwana we.
Isha kutokea eh?
Yaani napendaga tu kufanyia research kitu niongee. Of course, yani my independent wengi yani mahusiano yanawasumbua kwa sababu yani wana ile, unajua kama ushatokea ukadate mwanamke mwenye pesa, yani kuna ile kwamba mimi sitaki kuendesha mwanaume, hela yangu nao mwenyewe, yani ndugu zake watajua wenyewe, mimi I have my money. Yani kuna jinsi of which sidhani kama wanaume wanaifeel ile. Mtu anataka mwanaume unataka yani mwanamke wangu sawa una hela, lakini when it's come to sisi mahusiano yetu, mimi na wewe mama, yani my independent woman wanajionaga yani hata kwenye mahusiano kwenye ile engo ya kitandani.
Wanataka wao ndo ubebe ubaba kwenye nyumba.
Yani kwa maana nimechoka na kazi. Jamani unioni na kazi nimechoka. Yani hawatakai kwamba bwana una hela sawa, lakini tukija kwenye 6 kwa 6 mimi ni mwanaume tulia. Hawataki wana no, nimechoka tu tukafanya Jumapili. Yani
Ushawahi ku experience hili labda sometimes unasema kwamba mwanamke akiwa na hela moja kwa moja mwanaume anakuwa anamuogopa. Wewe kwa upande wako niseme kati ya wanawake ambao wana mafanikio kiasi chake au kiasi kikubwa ambacho tunaweza tukasema hivyo, sio chake, kiasi kikubwa. Ushakutana na changamoto labda wewe unataka kujitreat kama mwanamke wa kawaida ila mwanaume anakuhofia kwa sababu ya pesa ulizokuwa nazo?
hapana, sijawahi kwa sababu kwanza nikanushe, sina hayo mafanikio unayonijaza hapa sasa hivi na sijawahi. Mahusiano yangu yako vizuri sana tu. Hata niongee huko Instagram kwenye kitimtim niongee, nikifika kwenye mahusiano ndugu yangu niko hivi, sina hata sauti ninayoitoa hapa sasa hivi. Yani siongei chochote, sikohoi. Kwa hiyo sijawahi kufikia kwenye situation ya mwanaume kuniogopa.
Na sema uko vizuri. Mikono yako iko vizuri.
Kwa sababu gani?
Mikono yako, hebu walingishie watu mikono.
Unamaanisha nini babangu?
Sioni kitu, juzi niona pete.
Sasa kama naiweka mfukoni natembea nayo.
Ili weje?
Ikiibiwa, wewe unaiona lile jiwe unalionaje lile jiwe?
Kutokea nani rafiki yako?
Ndugu yangu, wewe lile jiwe unalionaje? Nenda kaangalie lile jiwe, unaliona?
Kwa hiyo official kwamba umevalishwa pete.
Tembee nalo.
Hata ongea ukweli.
Sija confirm.
Usije umesema wewe baada ya kuvunja sana nazi.
Labda kwenye mambo yangu mengine usiconfirm kitu ambacho sija.
Okay. Thibitisha wewe. Ni kweli Pili amevishwa pete ya uchumba?
Na nani unamjua?
Na shemeji yangu ambaye umemsema yupo?
Wewe subiri nitamalizia kama ile ni movie. Nini unakuza mambo wewe? Unaweza kubadilisha mawazo. Hebu tulia.
Wewe inawezekana.
Wewe tulia, nitaconfirm. He?
Hivi unapata ujasiri wa kuposti pete? Maana wengi wanaogopa, siku hizi mwenzangu unaweza kuposti pete tu hapa. Mambo yenyewe hata wakakuvunjia nazi na wenzako pia, usiende popote.
Sasa ndugu yangu, kuvunjiwa nazi watu wameanza tokea polisi wanavaa vipesi. Kama wakuvunjiwa nazi atavunjiwa tu. Kama ni wakupeperushwa atapeperushwa tu. Kama ni wakunyakuliwa atanyakuliwa. Wewe jiamini tu, unataka uwe kwanza, unataka wewe mwanamke, unataka uwe na mwanaume wa peke yako ili iweje? Ulisikia wapi? Wapi? Wapi mwanamke ukawa na mwanaume wako peke yako?
Hawapo wanaume wastaarabu kama mimi.
Mawe, mawe, wewe hapo tukikupekua hapa. Hakuna mwanaume wa peke yako bwana. Yoyote atakayekuja kwa muda huo basi. Kwa hiyo watu wavunje nazi. Mimi I don't believe in that and I'm cool. Akichukuliwa sawa, si wako wengine kwani tunazaliwa wapya.
Do you believe in marriage?
No, no.
Kwa nini?
Baby, I'm sorry to say this, but I don't believe in marriage.
Kwa nini?
Ataiona interview, but I don't believe in marriage.
Kwa nini?
'Cause nimeona tangu nakuwa, nimeona wanaume waliooa wako busy na visichana. Mtu ameoa lakini yuko busy na mada vingine na visichana vingine na siri za ndani za humu ndani anakuja kuzitoa huku kwa vimada. Na nilishakuwa one of hawa watu, one of the vimada.
Vimada.
Si unajua wakati unakuwa bwana, unakuta unatembea na mume wa mtu.
Na ulikubali kabisa.
Wakati unakuwa unatembea na mume wa mtu, siri za mke wake anavyokoroma huko anakuletea familia zao. Kwa hiyo ipo siku na mbili itanikuta jambo. Kwa hiyo
Au unadhani sasa shida iko wapi? Shida ni kwa wanaume au shida ni kwa wote? Yaani wanaume na wanawake kushindwa kuishi katika misingi ya ndoa.
I think ni wote, siwezi nikasema shida ni wanaume, ana siwezi nikasema shida ni mwanamke. Maana mwanamke anaweza yuko busy, ana take care familia yake, ndoa yake na mwanaume wake. Lakini wanaume wote ni Anaweza akaamka hapo akaamua leo kaona hichi akakifuatilia hicho hicho akakiacha akakiumiza akaenda kule. Na pia siwezi nikasema kwamba tuwalaumu wanaume. Hatuwezi tukajua labda mwanamke wake naye huku kashaolewa ndio yale mambo ya independent, au kashaolewa tena anamzoea bwana.
Ndio yale yale ya independent yale.
Unajua kwenye mahusiano mkishakuwa pamoja mnaanza kuzoeana. Unaamka mwenzako unamuona anyway, mmeo tena sio crush, mpenzi wako tena sio crush. Maana wakati ndo tunaanza mahusiano, ukiitwa na bwana unajiboost kweli kweli
Wape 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 wape.
katika hali ya kuseksika, yaani una nzuri mpaka mwanaume anasema kubaba beki, si ni muoe tu huyu jamani, nasubiri nini?
Wape man.
Muoe baba. Anaamka kama kondoo. Yaani watu wakishakuwa kwenye mahusiano wanazoeana. Ndio maana mahusiano mengine sometimes hayadumu. Mimi na admire sana mahusiano ya Jacqueline Wolper na Rich. Yaani kuna jinsi unawaona. Kamlet.
Sio kwamba ngoja, sio kwamba nyinyi ndio wanaonesha vile alafu ndani ndio wanatimbuli timbuli wanalo wao wenyewe.
Jackie ni sister.
Mitandao ya kijamii sio ya kuiamini.
Jack.
Kuna watu wanapigana usiku, asubuhi wanapostiana wanacheka.
Basi hayo ndio maisha. As long as they are happy. Si wamepigana usiku, wametupostia, ndicho wanachokitaka. Vitu vingine tusitake kwenda sana. Wale watu uwezo kusema kwamba wana pretend kwa kweli ndugu yangu. Unaona huyo kamletea maua, unadhani kama wametongozana juzi, kumbe wana mtoto. Huku mimi nawafuatilia sana na Jackie ni sister yangu, naona mpaka namwambia ndugu yangu.
Unazisave sema zile video.
Sevuni na mtu aona kinachotokea nyie sevuni. Mimi naangalia hapa namwambia dada, mimi nitafikia hapa kweli, mbona siwezi? Jinsi wanavyoishi like hawajazoeana, wana mtoto lakini hawajazoeana, wanaona kila siku wapya. Wengine huko kwenzetu na sisi tushazoeana tena. We bwana ehe. Aya. Yeah. Ndio mahusiano unapokuwa. Kwa hiyo unahisi kwamba wote tunakuwa tuna tatizo.
Sema PY kama PY pale nini wako fresh eh?
PY ni nani?
PY sasa nani si rafiki yako wewe?
Kwa hiyo
Anamuita kama PY PY shemeji yetu fresh eh?
ndo nani PY?
Au ndio unasema independent anamkosti mtu?
PY ni nani baba?
Nasiaga nani anamuitaga Billnass PY.
Sijui, mimi sijawahi kusikia.
Si rafiki yako yule.
Ni rafiki yangu ndio, lakini sijawahi kusikia. Na usiniwekee maneno mdomoni baba. Usiniwekee maneno mdomoni tafadhali.
But they are good.
Who and who?
Nandy na Billnass. Shemeji.
Umemsikia Nandy amesema yeye ana date na Billnass?
Shemeji, shemeji. Ah, jamani mpaka pete.
Wewe umeona?
Pete tumeona imevalishwa jukwani.
Sawa, muulizeni yeye. Muulizeni.
Sasa si rafiki yake.
Sasa kwa nini mimi niwe msemaji?
Rafiki yake. Yaani tunachozungumzia ni kwamba maendeleo yapo.
Sijui.
Afya ya penzi iko vizuri.
Mapenzi yangu yenyewe mazito yananishinda. Niko busy nahangaika nayo usiku na mchana. Ya watu siyaoni. Yangu yenyewe ni magumu baba, nikikwambia ni magumu.
Hebu naomba tuwape neno moja independent women wakati tunasubiria part 2.
Nahangaika nayo. Bwana, my independent woman jamani, tujaribu sometimes kuwa sexy. Si unajua tena mambo ya kujiona unataka kucontrol, unataka kucontrol mwanaume wa watu mpaka na familia yake. Tupunguze kidogo. We appreciate, mimi ni independent woman na napenda pia hao ma independent wengine, lakini kuna muda tusichukulie basi pesa ndo kila kitu. Ndio maana kukaa kuna Adam na Hawa, sijui na Hawa, sijui ni Eva. Mimi jamani na Biblia sawa.
Yote sawa tu.
Ndio maana kukaa kuna huu balance wa mwanaume na mwanamke, kwamba mwanaume ana nafasi yake kwenye mahusiano, kwenye familia, na mwanamke pia anafanyaje, ana nafasi yake. Hizi pesa zisitufanye sasa tuonekane yani mimi ndo kila kitu, tuanze kupangiana. Ndio maana unakuta sasa independent, familia ina hela, lakini unakuta yule mwanaume yuko huku ana date sasa, anamcheat akiswaswadu kingine cha Mwananyamala au cha wapi huko, yani usijui unaelewa vile vimwajuma vile vilivyochangamka, kope zimekaa hivi vilivyochachuka.
Vilivyochachuka.
Kwa nini? Anachokitaka sio huo independent wako, anakutaka wewe. Ndio maana unasikia imagine independent unamkuta amenichiti mimi eti na kale. Kale sio kale, wewe huwezi kuwa kale. Sasa kwa independent jamani, kwenye mahusiano tutahangaika sana kama hatutatulia.
Tano. Tumalizie. Nashukuru kwa muda wako.
Sawa.